Misimu kadhaa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba anarejesha ufalme wake wa kumtandika mtani wake. Leo Ahmed Ally, tueleze kidogo magoli ya Inonga Baka na Kibu Dennis. Kibu De.
Akili yao ilikuwa inamuwaza Baleke, lakini Simba tulikuwa tuna silaha nyingi sana. Na niliwaambia Simba tuna silaha mpya kwenye hii dabi. Inonga anakwenda kuandika goli la kwanza. Inonga bado alikuwa na hasira zake baada ya kuruhusu bao kwenye mechi iliyopita ile, akawa anasema nitawalipa nini wana Simba mimi. Hii leo amewalipa wana Simba, weka heda moja safi kweli kweli. Inonga Baka ndo magoli yake haya, shazoea kufunga namna hii. Aina ya sampuli ya mabeki kama hao waliopo Yanga, Inonga lazima atafunga tu, sababu anakwenda juu, anasafiri, anaangalia aweke wapi, wa goli. Tulia kwanza, sijamaliza kuzungumza. Aha.
Amepanda juu, ameruka, ameangalia huku na huku.
Wow, walete wanaogelea tu. Dennis Kibu, lile shuti angeweza kuua. Lile shuti lina uwezo wa kusafiri mita, yani kilomita 2000 kwa masaa mawili. Ni shuti la hali. Yule kipa wao mdaka si mende si mdaka nini.
Mishale.
Laiti kama angejitusu kufuata ule mpira, mama yangu mzazi, muda huu tulikuwa tunapanga muda wa kuzika, lazima yangemfika vitu vibaya.
Na ni nje ya nchi hiyo, ingekuwaje?
Sijui angesafirisha lile shuti halikuwa la kawaida. Kibu D, Kibu Dennis. Lakini yote kwa yote, Ali Salim alipocheza mechi ya Ihefu, nikawaambia watu kwamba hii ni dhahabu ndani ya mgodi wa Simba.
Alisalimu Ahmed Ally.
Na hii leo watu walikuwa na mashaka mashaka, Manula yupo, Benos yetu hachezi, inakuwaje Ali Salim? Tukaamua kunyamaza, tusiwajibu kwa maneno, vitendo vitaongea. Ali Salim, ukipanga makipa watatu bora Tanzania hii, wa kwanza unamwanza Aishi Manula, wa pili unamweka Beno Kakolanya, wa tatu unamweka Ali Salim.
Simba tu.
Ali Salim hata kama hadaki, lakini ni kipa bora hapa Tanzania. Ali Salim ukimpeleka timu yoyote Tanzania hii ndo anakuwa golikipa namba 1, au anaweza akapanda cheo akawa kocha wa makipa. Ni golikipa ambaye amelelewa ndani ya Simba, ana ubora wa hali ya juu na huu ndo mwanzo wake. Tumtegemea Ali Salim aliyekuwa bora zaidi.
Kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo leo Afrika ya Mashariki na Kati, lakini pia Afrika Kaskazini na Afrika Kusini, wanasema walikuwa ambao mnakutana nao nyinyi na wanakutana nao wapinzani wenu Yanga, wale wapinzani wao ikimaanisha Rivers na Wydad Casablanca walikuwa wakitazama hii game. Nyinyi mmetuma salamu gani kwa Wydad? Kwa sababu pia wao Rivers walikuwa wanaangalia hii game na wameona kwamba mmemfunga mpinzani wao.
Kama Rivers ameangalia hii mechi atakuwa anacheka tu huko, kwa sababu ameona timu mbovu kiasi gani wanakwenda kukutana nayo. Na Wydad kama ameangalia hii mechi watakuwa wameanza kupatwa na mchecheto, kwa sababu wanajua sasa wanakwenda kukutana na mnyama wa aina gani. Lakini hii dozi ilikuwa ni dozi maalum ya kukata kilomolomo cha bwana Yanga. Wydad ana dozi yake maalum tarehe 22. Kwa hiyo kama kaangalia hii mechi ameona vitu vingine tofauti kabisa. Mechi ya Wydad ina dozi nyingine. Hii dozi ya leo ilikuwa ni ya kukata kilomo, ya kukomesha mtu kutuzoea ili tuendelee na maisha mengine huko mbele.
Ulisikia mambo ya objective, lakini kocha Robertinho leo
Na huyo ndiye ambaye amewafunga. Na niliwaambia tunayo silaha Robertinho. Robertinho ni one of the top coach kwenye hii ligi yetu hapa Tanzania, Afrika Mashariki tu kwa ujumla. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana, ni mwalimu mwenye ubora mkubwa sana. Na mimi nilijua tu chini ya Robertinho lazima tupate ushindi. Ni mwalimu ambaye anajua namna ya kucheza hizi mechi. Aliwafunga hawa juzi tu, labda kama watu mna kumbukumbu ndogo, lakini aliwafunga juzi tu hapa. Kwa hiyo anafahamu namna ya kuwafunga. Sasa kama Robertinho aliweza kuwafunga Yanga akiwa na Vipers, anashindwaje kuwafunga Yanga akiwa na mnyama Simba Sports Club, mnyama ambaye kamfunga Vipers nje ndani? Kwa nini asimfunge? Na ana bahati huyu mtu leo tulikuwa tunamnywa tano.
5.
Haki ya Mungu.
Hivi mlijipangaje? Kwa sababu watu wengi walikuja hapa wakisema kwamba Simba leo anakufa, lakini matokeo baada ya dakika 90 yamegeuka na kuwa mengine kabisa.
Hao ndo wale wanaoishi kwa kukariri, waliokaa jukwaa lile kule, ambao waliondoka mapema na wasiwasi wamewahi kufuturu kabla ya muda, maana hadi half time tu ilikuwa 2 wakaondoka. Nikasema wale wanawahi kunywa maji. Sisi Simba tulijua Na Simba mechi tukisema hii tunakwenda kufanya mauaji ya kikatili na kwenda kufanya mauaji ya kikatili kweli. Tulijua hii leo Yanga hana pa kutokea. Hii mechi hata ingechezwa siku 5 Yanga hana uwezo wa kupata bao. Golini hata angedaka Shabaraka, Yanga hawana uwezo wa kupata bao. Hii leo tulikuwa bora kweli kweli. Wale wachezaji wao walikuwa wanazurura tu, maskini ya Mungu. Nani kumbe ni Mandonga mzuri sana bwana Mayele.
Nani?
Nilimuona anataka kupigana. Pumzi ya moto imeingia kweli kweli. Maskini Musonda akawa kama refa na zurura zurura tu. Yaani tuliwakamata vibaya mno.
Wapi mliwakamata ilikuwaje?
Hiyo ndo Simba Sports Club.
Yaani siri ya kuwakamata ilikuwa nini?
Hii ndo Simba Sports. Usiulize masuala ya siri. Hii ndo Simba Sports mnyama.
Ally Kamwe alikuwa na mengi ya kuzungumza hii wiki, lakini leo sijamuona. Nikupe tu taarifa sababu ni rafiki yake, sijamuona. Mtumie salamu.
Nyinyi ndo mnamhoji, kwa hiyo tajua nyinyi sasa.
Hauwezi kumpa salamu yote kwa sababu alikuwa akikuzungumzia pia nawe.
Hapana. Mimi nishamkafini mtu sasa napanga muda wa kuzika.
Eh?
Semaji pale nyuma akikaa Inonga na Onyango kuna ugumu sana kwa Mayele kufunga. Nini siri kati ya Inonga na Onyango pindi wanapocheza na Yanga?
Siri ni Inonga na Onyango. Hiyo ndo siri.
Ndio siri.
Wapi unaambia wana Simba leo waende? Wapi unaambia wana Simba leo muda gani walale?
Wana Simba, tutumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ushindi huu. Tusifanye vurugu sana kwa sababu ni Ramadhani hii. Tutumie muda huu kumshukuru Mwenyezi Mungu na sherehe zitaendelea mdogo mdogo tukianza maandalizi ya kumvaa Wydad Casablanca.
Shukrani.
Ahmed, tunaona hii ni mara ya pili sasa Nabi anashindwa kuutawala mfumo wa Robert. Tunasema kusema Nabi anashindwa.
Nani?